Niwapongeze walimu wote na watumishi wote, wananchi wote kwa siku ya Mei Mosi. Wengi tulijitokeza. Na kitaifa Mei Mosi ilifanyika Dodoma na tuliona jinsi watumishi wengi walivyojitokeza. Walimu ndio walikuwa zaidi, walijitokeza kwa wingi, lakini naamini hata kupitia mikoani kule walimu na wafanyakazi wengine waliweza kushiriki vyema. Tunashukuru kwa siku ya Mei Mosi. Kulikuwa na mambo mengi ambayo sisi kama walimu tunajivunia, chama cha walimu pia kinajivunia, kwa sababu rais wetu mama yetu Samia Suluhu ameonesha upendo mkubwa kwa mwaka huu mmoja ambao amefanya kazi na miezi michache. Kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayasemea kwamba ni ya mafanikio makubwa kwa walimu. Tukiangalia mwaka mmoja aliyofanya kazi na Mei Mosi ya mwaka jana na mwaka huu, kuna mambo ambayo alikuwa ameahidi katika Mei Mosi ambayo ilifanyika Mwanza, na tukaomba mambo kadhaa. Tukaendelea kukaa meza moja na serikali kupitia wizara husika, utumishi, TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Wizara ya Kazi, Ajira, tukizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na maslahi na mazingira mazuri ya walimu. Nitaeleza tu kwa kifupi ni mambo gani ambayo hata sisi kama chama na walimu tunajivunia kwamba serikali yetu imeendelea kuyatekeleza kulingana na mahitaji yetu, lakini pia kulingana na mazungumzo yetu ya siku kwa siku. Nikianza la kwanza ambalo lilikuwa ni tatizo kubwa kwa miaka kadhaa ni swala la upandishwaji wa madaraja. Katika mwaka 21-22 walimu kadhaa walipandishwa madaraja. Takriban walimu 127,000 walipandishwa madaraja, ukiwaacha wachache ambao walikuwa wameathiriwa na swala la uhakiki ambao ni 52,000. Lakini hata hivyo tumefurahi kwamba hata hao sasa wamewekwa katika mpango na mwaka huu watakwenda kupandishwa, na tayari mikakati inaendelea katika halmashauri na waajiri wao kupitia Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Tunashukuru sana kwa sababu hilo linakwenda kutekelezwa na lina faida kubwa pia kwamba watapata mserereko ili wawe sawa na wenzao ambao walikuwa wamewaacha nyuma. Hilo kwa kweli tunalifurahia, walimu wamelifurahia na wengi wamefaidika kama nilivyotaja hizo data za walimu waliofaidika na upandishwaji wa madaraja. Lingine, ndugu waandishi wa habari, ambalo naweza nikawaambia ni swala la ajira. Kama mnavyosikia vijijini na baadhi ya maeneo pia mijini, kuna uhaba mkubwa wa walimu. Kuna baadhi ya shule katika maeneo ya vijijini walimu ni 5, 6, hata 4, na malengo ni yale yale. Shule inaweza ikawa na walimu wachache, walimu 4, lakini malengo ni yale yale kwamba wanafunzi wafaulu kwa kiwango kinachotakiwa ambacho kimewekwa na serikali. Sasa ulikuwa ni wakati mgumu kwa walimu ambao ni wachache katika maeneo yao, lakini bahati nzuri kilio hicho kimesikika na serikali chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassani. Kila wakati tulisema tunahitaji walimu waongezeke katika shule zetu, na serikali yetu imekuwa tiifu na imeweza kuendelea kuongeza walimu kwa awamu na awamu. Awamu ya kwanza iliweza kuongeza walimu 13,000. Awamu ya pili tena 7,000. Awamu ya tatu 6,000. Katika mwaka 21 na 22, kipindi hicho ndicho ambacho walimu wameweza kuajiriwa kama nilivyosema kwa awamu. Kwa kweli tunaishukuru serikali yetu na mama yetu kweli ameonesha upendo mkubwa na kwa ajali wale walimu ambao walikuwa na mzigo mkubwa. Walimu walikuwa wanafundisha vipindi 35 hadi 40, lakini kwa kuongezeka kwa walimu basi walimu wanaenda kupunguziwa vipindi na hatimaye wanaweza kuwa na muda mzuri wa kutosha kwa ajili ya kujitayarisha kuweza kuwasaidia wanafunzi na kuweza pia kuwa karibu na kutimiza yale yaliyopo katika mtaala kulingana na mitaala yetu ya Tanzania. Lakini uzuri pia kwa upande wa ajira, hivi karibuni serikali tena imetangaza ajira 12,000 walimu wataajiriwa. Hilo ni kubwa, na hata juzi juzi wamesema wanaendelea kutoa nafasi kwa ajili ya application. Tunaamini walimu wataajiriwa. Tunajua serikali yetu ina mambo mengi, lakini imeliona hilo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa jambo hilo kubwa. Walimu wetu wataenda kunufaika na kuweza kufanya kazi wakiwa katika hali ya kuwa na nafasi ya kujitayarisha vizuri, kuwafundisha watoto wetu vizuri na kuweza kumaliza mtaala na mitasari kwa wakati kulingana na jinsi taratibu zilivyopangwa katika ufundishaji. Jambo lingine waandishi, naweza nikasema ambalo sisi tunafurahia ni swala moja ambalo tuliongea na mama, tuliongea na Mheshimiwa Rais kwamba kuna wale watu ambao walikuwa wamekumbwa na vyeti feki au kulikuwa na itilafu katika vyeti vyao au masuala yao ya ajira, na wakawa wamesimamishwa kwa muda ule, wakaambiwa kwamba hawakustahili. Lakini tumeendelea kumlilia Mheshimiwa Rais katika mazungumzo yetu na tukamwambia kwamba walimu na watumishi wengine walifanya kazi kwa umakini na walitumia muda wao mwingi kufanya kazi, kutumikia nchi hii, wakiwemo walimu. Na tamko zuri ambalo Mheshimiwa Rais alilitamka ni kwamba amewaambia wahusika katika sekta hiyo kwamba waendelee kuangalia wale waliokumbwa na tatizo hilo ili ikiwezekana wapewe ile 5% yao waliokuwa wanachangia katika mifuko kama kifuta cha jasho chao. Tunajua kwamba kuna baadhi ya walimu na wengine pia walifanya kazi kwa miaka 20, wengine karibu wanastaafu, wengine miaka 6 na kadhalika. Kwa hiyo kwa njia hiyo pia pamoja na watumishi wengine, walimu watakaokuwa wamekumbwa na tatizo hilo watakwenda kupata fedha zao, kifuta cha jasho chao kulingana na mahesabu yatakavyopigwa. Lakini pia lingine lililotufurahisha, alisema kwamba kwa wale ambao walibakiza muda mfupi kustaafu, haijalishi kulikuwa na changamoto gani katika vyeti na kadhalika, hebu wataalamu wapige mahesabu ili wapeleke mezani kwa mama, waangalie jinsi ya kufanya ili wale waliokuwa wanakaribia kustaafu wapate haki zao. Tunajua ni huruma ya serikali, ni upendo kwa wananchi wake. Kwa hiyo tunaamini kwa jambo hili mama anaendelea kuleta mshikamano, upendo na kuonyesha kwamba kweli anawapenda Watanzania. Sisi pamoja na watumishi wengine tunamshukuru mama kwa tamko hilo, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, hekima, aendelee kuongoza nchi yetu. Lingine ambalo serikali limefanya na sisi walimu tunajivunia ni swala la ujenzi wa miundombinu. Tunakumbuka mwaka 2021, pamoja na matatizo yaliyoikumba nchi yetu pamoja na nchi zingine na ulimwengu kwa ujumla, swala la COVID, lakini pia hivi karibuni kuna swala la mafuta kupanda ulimwenguni, kuna vita vya Ukraine na mengine kadhaa ambayo na sisi hatuwezi kujibagua. Swala la mama kuweka nguvu kazi na fedha katika ujenzi wa madarasa ni jambo ambalo sisi kama chama cha walimu tunalipongeza, tunajivunia na tunaamini serikali yetu ina nia njema kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya walimu na kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa nini nasema hivyo? Kupitia kujengwa kwa vyumba vya madarasa takriban 15,000 Walimu sasa wameweza kufundisha watoto kwa nafasi. Wanafunzi wameweza kuingia katika madarasa bila kusongamana sana kama ilivyokuwa awali. Zamani mwalimu mmoja anaweza akafundisha wanafunzi wamejazana kwenye darasa mpaka karibu na ubao, kiasi kwamba hata mwalimu jinsi ya kuwazungukia wanafunzi na kuweza kuwasaidia mmoja mmoja inakuwa ni vigumu. Lakini kupitia ujenzi wa vyumba vya madarasa, na maana kwamba hata wanafunzi ndani ya darasa wanakuwa wachache na mwalimu anaweza akafundisha na kuweza pia kuwasaidia wale wanafunzi kwa nafasi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunaomba tu katika kipengele hiki wanapoendelea kujenga vyumba vya madarasa waangalie pia na vyoo, kwa sababu kuna tatizo la vyoo katika baadhi ya maeneo, na pia nyumba za walimu. Nyumba za walimu ni tatizo, ni tatizo kubwa hasa vijijini. Walimu hao ambao wanaajiriwa kama tulivyoeleza kwa data, wengi watakwenda vijijini, maeneo ya vijijini, kwa sababu ndipo ambapo kuna uhaba wa wanafunzi zaidi kuliko mijini. Najua hata mijini kuna uhaba, lakini zaidi ni vijijini. Lakini kule unapokwenda nyumba za kupanga hakuna. Watu wanaishi tu kijamaa, kuna nyumba ya mwenyekiti, kuna nyumba ya mratibu na kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine walimu wetu wanapokelewa tu kwa katika jamii ile, wanaishi katika familia kadhaa bila kuwa na nyumba ambapo mwalimu anaweza akakaa comfortable, akapata muda wa kuandaa vizuri, akapata muda wa kupumzika kama binadamu, lakini pia ni mtu mzima anahitaji kuwa na privacy zake. Sasa serikali yetu tumesikia na wametamka katika bajeti ya 22/23 kwamba imetenga bilioni 55.57 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba 800, wa nyumba 809. Katika nyumba hizo tunategemea kwa kwamba kaya 1916 watakwenda kukaa mle, yaani walimu. Hizo ni nyumba kwa ajili ya walimu na bajeti hiyo imeshatengwa. Sasa tunaiomba serikali kupanga bajeti na kuitamka ni jambo la kwanza, lakini la pili ni utekelezaji. Sisi chama cha walimu tunaiomba serikali yetu kwa nia hiyo hiyo njema ambayo imeweza kuweka bajeti hiyo kwa mwaka huu, kwa kuona umuhimu wa walimu kuwajengea mazingira mazuri, basi ikasimamie hilo kweli, hizo fedha zikatumike, hizo bilioni 55.57 kwa ajili ya kuwajengea walimu nyumba ili wawe sasa na uwezo wa kukaa katika mazingira mazuri kuweza kufundisha watoto wetu, ambao watoto wetu ndio taifa ambalo tunalitegemea kwa ajili ya sekta mbalimbali kuinua uchumi wetu. Walimu ni mashuhuda, hata mtakapokwenda kuwaona walimu mmoja mmoja, kuna baadhi ya walimu walikuwa na madai sugu. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja cha Mama Samia Suluhu Hassani, walimu wengi wamelipwa madeni yao, walikuwa na madai mbalimbali, wameendelea kulipwa madai mbalimbali ya likizo, madai ya masomo, matibabu, malimbikizo na kadhalika. Hatusemi kwamba madai yamekwisha. Tunajua kwamba kwanza madai huwa yanaendelea siku hadi siku, kwa sababu walimu wanaendelea kwenda likizo, walimu wanaendelea kuugua, walimu wanaendelea kwenda masomoni na kadhalika. Kwa tunaiomba serikali kwa yale madai ambayo bado yapo, hebu yahakikiwe kwa wakati, walimu wetu waweze kulipwa madai mbalimbali ili sasa waendelee kuwa na utulivu, badala ya mwalimu kutoka kila siku kwenda kwa mkurugenzi kuuliza fedha zake za likizo, za matibabu, za masomo na kadhalika na malimbikizo. Hebu watulie shuleni, wafundishe watoto wetu waweze sasa kuhakikisha kwamba elimu yetu inainuliwa kwa kiwango na viwango ambavyo tumeweka. Mei Mosi wote tumemsikia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu akifafanua baadhi ya mambo mbalimbali kadha wa kadha na akieleza changamoto za uchumi wa dunia, lakini pia ikikumba Tanzania. Lakini pamoja na hayo yote amesema bado anawapenda watumishi kwa ujumla. Na ndipo alipoweza kutamka tamko kwamba Mwaka jana 2021 tulipokuwa Mwanza, kuna jambo tuliongea na leo, yani siku ya Mei Mosi ya 22, akasema tena lile jambo letu lipo. Kweli tulifarijika, tulishindwa jinsi ya kufurahi, tulishindwa jinsi ya kucheka. Tumebaki tu katika mioyo yetu kumwombea Mwenyezi Mungu ampe afya njema mama ili aendelee kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo walimu na sisi chama cha walimu, kwa niaba ya walimu tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu kwa sababu ameona kweli mshahara hujapandishwa kwa muda mrefu, takribani miaka zaidi ya 6, lakini amesema pamoja na yote na ugumu wa uchumi wetu kutetereka kwa sababu ambazo zimetajwa, lakini bado jambo letu lipo, yani hilo la mshahara, na kwamba kwa mwaka huu sasa hilo jambo linakwenda kutekelezwa. Tunamshukuru sana, tumemwelewa vizuri na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya na maono mengi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Lakini pia namshukuru Mama Jenista Mhagama anayehusika na utumishi. Ameendelea kumshauri mama vizuri kuhusu swala la watumishi na anaendelea pia kusikiliza yale ambayo tunayatoa sisi kwa niaba ya walimu wetu. Tunaendelea kushirikiana naye yale ambayo ni mahitaji ya walimu wetu na watumishi wengine kwa ujumla. Ameendelea kushirikiana nasi na ameendelea kutusikiliza. Lakini pia na Mheshimiwa Profesa Ndalichako ameendelea kuwa nasi katika mchakato mzima huu tangia tunaandaa Mei Mosi na mahitaji yetu tumekaa naye, tumemweleza na tumeendelea kuyajenga pamoja, na tunaomba aendelee kuwa karibu na vyama vya wafanyakazi, kwani mwalimu mmoja mmoja au mtumishi mmoja mmoja hawezi kwenda serikalini kueleza changamoto zinazomkabili au zinazowakabili watumishi kwa ujumla, ila kupitia vyama vya wafanyakazi ambavyo viko kisheria, ndipo tunaposema kwamba sauti ya chama ni sauti ya wanachama. Wanachama wenyewe ni walimu na vyama vingine ambavyo tunaamini kwa pamoja huwa tunazungumza pamoja na kutekeleza pamoja. Kwa hiyo nasisitiza tu kuendelea kuiomba serikali yetu kwa yale machache ambayo tumesema bado tunaendelea kuomba serikali yetu iendelee kutuangalia nyumba za walimu, madai mbalimbali, na pia tunasubiri upandishwaji wa madaraja kwa mwaka huu kwa wanaostahili. Na sasa hilo la mishahara mipya tunalisubiri kwa hamu, najua liko katika hatua za mwisho za utekelezaji. Na mwisho niwaeleze walimu wenzangu. Walimu wenzangu, tunaona serikali yetu inavyopambana, inavyotupenda na inavyojitahidi kutekeleza yote ambayo tumepeleka meza moja. Tunaomba tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuonesha umahiri, tuendelee kuonyesha juhudi na kuiunga serikali yetu mkono kwa kuhakikisha kwamba tunatimiza majukumu yetu ya kila siku. Tunafika kazini kwa wakati, tunafundisha watoto wetu, tunakuwa na upendo tukijua kwamba sisi walimu ndiyo chanzo cha maendeleo yote ya nchi nzima, ndiyo chanzo cha kutayarisha wataalamu mbalimbali. Mwalimu ndiye mwalimu wa kila kitu, ndiye mwalimu anayemtengeneza mchumi, ndiye mwalimu anayemtengeneza daktari, ndiye mwalimu anayemtengeneza mwanasiasa. Kwa hiyo tunawaheshimisha walimu kwamba ndiyo kada ambayo inajumuisha kada zote. Tuendelee kuishukuru serikali yetu kwa yote ambayo imeifanya, na sisi chama cha walimu tunasema kwamba tutaendelea kuzungumza na serikali yale yote ambayo bado hayajatekelezwa. Tunajua kwa vile ameyatekeleza yale ambayo nimeorodhesha, hata haya mengine watayatekeleza. Basi nawashukuru sana waandishi wa habari, muda wote mmetuheshimisha, kwa sababu ninyi ndio linki kati ya sisi watumishi, sisi walimu na jamii nzima. Mnapoelimisha jamii, na maana mmetuheshimisha sisi. Mnapowafafanulia walimu na wananchi wote, ina maana Mmeendelea pia kumheshimisha Rais na mmeendelea kufafanua yale ambayo yanafanywa na serikali na pia mnaendelea kueleza yale mahitaji ya wanachama wetu na walimu wetu. Nawashukuru sana.